Came the Son of Man. We preach him.
When you have his power, you will attract.
We worship and praise him. Through his stripes we are healed and captives are set free. And now we preach Jesus. Neno Evangelism Thika.
Na leo naenda kuzungumza juu ya kubadilishwa kwa mtu wa ndani. Kubadilishwa kwa mtu wa ndani kwa nguvu za Mungu. Huyu mtu wa ndani ndiye Mungu anamtumia kufanya kazi hizi zile ambazo Mungu anataka zifanyike hapa duniani. Mungu hujaza mtu na Roho wake, Roho wake Mtakatifu. Kwa nini amjaze na Roho wake? Kwa sababu anambadilisha. Akasema, na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu ni roho, na vile Mungu ni roho, anataka watu ambao wanampenda na wanamwamini wamtumikie kwa roho na kweli. Wamtumikie kwa roho na kweli. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mungu anakaa kwenye roho zetu, anaonekana duniani kupitia sisi. Sisi ni barua ya kusomwa na wengi. Sasa huyu mtu ambaye Mungu anamtumia ndani ya mtu anaitwa mtu wa ndani. Hamjui kwamba nyinyi mmekwisha fanyika hekalo, nyumba ya Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu anakaa. Nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kaburini zinakaa ndani yetu. Yes, anakaa ndani yetu, ni mtu na ana nyumba yake ndani yako, na anafanya kazi na huyu mtu wako wa ndani. Huyu Roho wa Mungu hutafuta vitu vya Mungu, pale Wakorintho wa pili mlango wa 2. Na akisha tafuta vitu vya Mungu moyoni mwa Mungu, analeta kwa mtu wako wa ndani. Kwa kimombo wanamuita spirit man, mtu wa rohoni. Anapokea vitu vya Mungu kutoka kwa Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Hizi baraka za Mungu tunazipokea kupitia kwa Roho wa Mungu. Ujumbe wa Mungu tunaupokea kupitia kwa Roho wa Mungu. He searches the deep things of God and reveals to us. Anatafuta vitu vilivyo vya ndani vya Baba, moyoni mwa Baba, anatufichulia sisi. Sasa mtu huyu wa ndani ndiye ambaye anafanya kazi na Mungu. Na ndiyo Yesu akasema pale, anatafuta watu wa kumwabudu. Yohana 4. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu kwa roho na kweli. Anataka watu wa kumtafuta. Narudia tena, Mungu ni Mungu wa kutafutwa. Kanisa lazima lijue ukweli. Si mahali pa kwenda tu kukaa na kusikiza tu kile kinachohubiriwa. Baada ya kusikia hicho kilichohubiriwa, nenda ukakitafute, ukakifanye. Wokovu ni jinsi ya kuishi maisha. Salvation is a lifestyle. Kuna kubadilishwa mawazo, kuna kubadilishwa maongeo, kuna kubadilishwa tabia. Sasa unaishi hivyo ambavyo umefundishwa. Ni njia na namna na mbinu za kuishi hapa duniani, tukitamka maneno ya huyo Mungu, tukiishi kwa huo uwezo na kwa hayo mamlaka ya huyo Mungu, tukimpendeza na tukimtukuza, tukimwamini, hizi ishara zitaambatana pamoja na sisi. Amekwisha kutuhakikishia hatuna kitu kitakacho tudhuru. Amekwisha kutupatia. Mtu huyu anaongea, mtu wa ndani anaongea. Ni mtu ambaye anazaliwa, anaamka, anaishi, ana macho ya kuona, ana mawazo yake, Ana sauti yake, ana kinywa chake, huwa anaongea. Huyu mtu wa ndani aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni roho, ni mtu wa ndani, ana tabia zake. Na huyu mtu wa ndani huwa anang'ang'ana na mtu wa nje. Na mafundisho ya leo nataka umpatie nafasi huyu mtu aamuke, afufuke kama amekufa, afufuke kama amelala, aamke. Ndiposa sasa ufalme wa Mungu uingie. Ufalme wa Mungu ukiingia, basi sasa nguvu zake zinakaa kwetu. Sio tujionyeshe, hapana. Ni tumuonyeshe yule wa ulimwengu kwamba tuna Mungu, tuna nguvu za Mungu. Waachane na nguvu za shetani na waje kwa nguvu za Mungu. Huyu mtu wa Mungu ndiye hupokea vitu hivi. Anakaa na utawala, anakaa na mamlaka, anakaa na uwezo, anakaa akitawala. Huyu mtu anakaa akitawala, si wa kutawaliwa, hapana, si wa kushindwa. Warumi 8:37. Tutasemaje habari hizi? Hizi ni zaidi ya washindi. Mtu huyu akishapokea ujumbe wa Mungu, anakuwa sasa ana uwezo wa kufanya mambo ya kiungu hapa duniani. Bwana Yesu akatufundisha kuomba, akasema, ufalme wako Baba uje hapa duniani. Ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unakuja, unakaa nao ndani yako, unatembea na mamlaka, unatembea na jeshi la mbinguni, unatembea na amri. Hauongei tu, unaamrisha vitu na vitu hivyo vinatendeka. Anasema Yesu Kristo pale Luka 15:21. No, 25:21 mstari wa 15. Nami nitawapa kinywa, nitawapa hekima ambayo watesi wenu hawataweza kuipinga wala kuikataa. Huyu mtu wa ndani ndiye hupewa vitu hivi. Kwa hivyo nataka kuzungumzia habari ya vile mtu huyu anaingia kuwa hai, anaamushwa namna gani. Akishaamka basi anafanya kazi kwa namna gani, na hapo mwisho anafanywaje na anapokeaje uwezo huo? Kwa sababu nataka mwisho wa ibada hii uweze kuwa na roho anayeongea, roho anayewaza, roho anayepokea hekima ya Mungu, na ukae katika hekima hiyo. Maandiko yanasema yeye asiyekuwa, kitabu cha Yakobo, yeye asiyekuwa na hekima, Yakobo 1, na aombe kwa Mungu ambaye ni mkarimu aweze kumpa hiyo hekima ya Mungu. Wisdom is the principal thing. Tunahitaji, kuna roho ya hekima. Pale Isaiah 11, kipindi kilichopita nilizungumzia habari ya roho ya hekima. Anakupatia jinsi ya kutawala, jinsi ya kufanya mambo unayoyajua ya kufae wewe ukiwa Mkristo, ya kulinde wewe ukiwa Mkristo. Hekima ya Mungu itakusaidia kufanya uamuzi wa busara, itakusaidia kufanya uamuzi. Kuna roho ya ujasiri ambayo kina Petero waliomba walipotupwa gerezani, walitishwa, wakababaishwa, wakaambiwa watakatwa vichwa, lakini kwa sababu mtu wa ndani alikuwa amehuishwa, alikuwa ameamka, alikuwa anaona mbingu, alikuwa anaona Mungu, na hawakupewa roho ya uoga, bali roho ya ushujaa, roho ya nguvu, roho ya utawala, roho ya mamlaka, roho ya kupenda, mawazo yaliyotimamu. Hautaogopa habari mbaya hata zikakuja, hata ukaambiwa wamefanya nini, hautatishika, maana unajua yule aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yule anayeongea kinyume chako. Utatembea kwa uwezo, utatembea kwa mamlaka. Sasa mtu huyu anazaliwa wakati Kristo anaingia ndani ya mtu. Nabisha, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua, mimi nitaingia ndani. Kuna nyumba ya roho ndani ya mwanadamu. Kuna nyumba ya roho. Na huyu roho sasa atakupatia uwezo, Atakupatia mamlaka, atakupatia ujumbe wa Mungu, atakushauri, atakufundisha, atakuongoza. Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha. Ninajua kuna elimu ya dunia hii, ninajua kuna nguvu za dunia hii, najua kuna mwongozo, kuna compass ya dunia hii inakuambia enda north, enda south, geuza. Kuna Google inasaidia watu kwenda. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa rohoni. Zaburi 32 mstari wa 8, Mungu anatuambia kwamba nitakufundisha. Kama hujui, kuna roho wa kufundisha. Ukimuita atakuja kwako. Mhubiri, utaita huyu roho atakuja, atakusaidia kufundisha neno la Mungu. Maandiko yaliandikwa kwa uweza na kwa mwongozo na kwa usemi wa Roho Mtakatifu. Manabii waliongozwa, mitume waliongozwa kuandika haya walioandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So kuyaelewa ili upate kuwafundisha ni mpaka uwe na huyu roho wa mafundisho ndio uweze kufundisha elimu ya Mungu. Kuna elimu ya wanadamu, kuna elimu ya Mungu. Kuna roho wa kufundisha elimu ya Mungu. Akija kwako, ukimuita, amesimama mlangoni, anabisha, ataingia. Na akishaingia atasema na wewe lugha ya kimbinguni. Utaelewa, utaita mambo yasiyokuweko kana kwamba yako, na yale mambo ambayo yako kana kwamba hayako. Ni roho tu, na ametuahidi, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuongoza. No dilemma, no confusion. Nitakuongoza huku jicho langu likikutazama. Tumehakikishiwa kwamba hatuko peke yetu. Yesu akasema, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi. Wewe si wa kushindwa, no. Wewe si wa kulemewa, no. Wewe si wa kuanza kazi uiachie katikati. Watumishi wa Mungu, mnisikize tu, nimetumwa na Mungu hapa na kusudi niwe kinywa chake nikupatie ujumbe wake. Haujaitwa ushindwe, hapana. Ni mawazo tu, ni elimu ya dunia hii inakuambia utashindwa. Ukimjua huyu roho, yeye huwa hashindwi, hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa kamwe. Kazi iliyo na Mungu haifilisiki. For every godly vision there is divine provision. Hashindwi, hajawahi kushindwa na hatawahi kushindwa. Mambo haya tutasemaje? Sisi ni zaidi ya washindi. Si washindi tu, sisi ni zaidi ya washindi. Ningependa kanisa liishi katika kiwango cha kushinda kokote kule. Atukuzwe Yesu Kristo ambaye anatushangiliza kila tunakoelekea. He causes us to triumph over all situations in all directions. He causes us to triumph. He causes us to triumph. Tunapompokea Yesu Kristo, kanisa la Kristo, tunapompokea Kristo, do you know what we receive? We receive power. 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 Vitu ambavyo havigurumi vikipewa power vinaguruma. Vitu ambavyo vimelala vikipewa power vinaamka. Vitu vilivyokufa vikipewa power vinafufuka. Na Wakorintho wa kwanza 1:23 inasema hivi, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kristo Yesu tunayemhubiri ni nguvu ya Mungu na ni nini? Na ni hekima ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu na hekima. Wale walioitwa, wale waliozaliwa mara ya pili, kwetu sisi Kristo ni nguvu ya Mungu. Jesus is the power of God. Jesus is the wisdom of God. Sasa wakati tunaongea kuzaliwa mara ya pili, tunaongea habari ya kupokea nguvu. Tunaongea habari ya kupokea hekima. Tunaongea habari ya kupokea ufufuo. Tunaongea habari ya kupokea uhai utokao kwa Mungu, si uhai wa mwili huu ambao unaweza ukafa. Hapana. Hatuongei juu ya nguvu ambazo zinaweza zikashindwa. Hapana. Hatuongei nguvu ambazo zimepimwa. Unlimited power. Unlimited power. Jesus is the unlimited power of God. Na sasa huyu mtu wa ndani anapozaliwa, anapobadilishwa kutoka kwa mtu aliye wa kawaida, Yesu Kristo anaingia ndani. Yohana 5 mstari wa 26 inasema, naye Mungu amechukua uhai wake ameweka ndani ya mwanaye Yesu Kristo. Aha. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 pale mpaka 14 naongea habari za Yesu Kristo naye kuchukua uhai ule aliopewa na Baba ametupatia sisi. Uhai wa Mungu ni upi? Umilele. Ecclesiastes 3:11, mambo yote yameumbwa kwa kupendeza kwa wakati wake, na hao wanadamu wamewekewa umilele ndani yao. Tuko na umilele. We have eternity in us by creation. From origin. We are from God. We are of God. We are of God. Sisi ni wa Mungu. Tuna uungu ndani yetu. Sasa uungu huu ndio ninazungumzia habari ya uungu kuamshwa wakati Kristo anakuja ndani ya maisha ya mtu, anaamsha mawazo hayo. Kristo anakujaje kwa mtu? Anasikia kuhubiriwa kwa Kristo Yesu, nayo imani inazaliwa. Mawazo ya mwanadamu inabadilishwa na neno la Mungu. Renewal of the mind. The mind is renewed. Mtu anawaza kuwaza kushindwa, anawacha kuwaza kukufa, anawacha kuwaza kuonewa, anawacha kuwaza magonjwa, madeni, kukataliwa. Kunazaliwa upya elimu ya Mungu. Roho huyu, umilele huu, uhai huu wa Mungu unaingia. Inakuwa sasa hatuishi tu kwa sababu ya mwili, tunaishi kwa sababu ya roho wa Mungu aliye ndani yetu. Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Amekuwa. God can make. Mungu anaweza kufanya iwe, maana yeye ni muumbaji. Hapo tuelewane kabisa, ni muhimu sana, maana hii ndiyo itabadilisha ulimwengu wako. Hii ndiyo itabadilisha imani yako, ujue kwamba Mungu ni muumbaji. Akiingia mahala anasema na kuwe na mwangaza, giza linapotea, mwangaza unaingia. Na kuwe na mwanadamu kiumbe hai. Shup. Mbegu inaikuaje mtu ndani ya tumbo la mwanamke? How? Ni nani awezaye kuelezea jinsi mtoto anavyozaliwa? Who can explain this? Nywele zinakujaje? Kucha zinawekwaje? Hiyo program ni nani huwa anaiweka ndani ya mwana? Kazi hizi ni za Mungu. Hakuna mtu awezaye kueleza vile mifupa inavyotendeka kutoka kwa maji na mifupa iwe kutoka kwa maji. Hatuwezi kuelezea hiyo, hata tukianza kuongea tutachanganyikiwa hapa tu na tutakosa jawabu. Hatuwezi tukaelezea. Lakini elewa hivi, imesema ikiwa mtu atakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Kiumbe ni kusemaje? Ameumbwa. Ni kusema Mungu ni muumba. Na kwa nguvu, nimekuambia Kristo ni nguvu za Mungu. Kristo ni hekima ya Mungu. Aha. Akishafanyika hivyo, ameingia ndani ya mtu, anamfanya kiumbe kipya. Na ndio tunasema amezaliwa mara ya pili. Yeyote atakayemwamini Yesu Kristo Na akubali kwamba ni mwana wa Mungu, amuombe msamaha, atasamehewa, atapokea maisha mapya, atafanywa mwana wa Mungu, atazaliwa tena. Yohana 1:12. Kumwamini na kumpokea anakufanya uwe mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Na ndio hapa Paulo anafafanua zaidi, anatuambia sasa amekuwa kiumbe kipya, anaumbwa tena, anafanyika kiumbe kipya, anatoka level ya kuwa kama mnyama. Roho inaamka, sehemu ya kuwasiliana na Mungu inakuwa iko hai. Mungu anakuwa ndani yako, Roho wa Mungu anakaa ndani yako, unakuwa na uhai, unakuwa na uzima, unakuwa na umilele, unawacha kuwa mtu wa kawaida, mtu aliye na nguvu za Mungu. Sasa huyu Roho anakaa kwa nyumba ya Roho, anaanza kubadilisha mtu. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukishaumbwa na Kristo, maana yeye ni muumbaji, yote ni yake na yametoka kwake. Anakuumba, anakupatia umilele. Wanadamu wa kawaida unakwisha, ni mtu yule yule aliye katika mwili, lakini wanadamu unafika kiwango chake hapo, na kunakuwa na kitu kingine juu ya huyo mwanadamu. Sasa huyo mtu anakuwa amezaliwa mara ya pili. Neno la Mungu ameliamini, linamgeuza mawazo, linamgeuza vile anavyozungumza, linamgeuza vile anavyofikiria na vile anavyosikia ndani yake. Anakuwa si mtu wa kawaida tena. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Unakuwa kiumbe kipya. Sasa mtu anazaliwa katika Roho wa Mungu, anamkiri Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi, na ufalme wa Mungu unakuja kwake. Anaitwa mwana wa Mungu, naye Mungu sasa anakaa ndani yake. Anasema sitawaacha, sitawapungukia, nitaenda pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Mtu huyu yuko na habari hizo kwenye akili zake. Mtu huyo yuko na ufahamu huo kwenye mawazo yake. Anajua kwamba popote pale nitaenenda, I am not alone, siko peke yangu, niko na huyu Mungu, yuko ndani ya. Unabeba Mungu kwa akili zako, kwa roho yako unakuwa uko na Mungu. Uko na Mungu kwa akili zako na kwa roho yako. Inaitwa God consciousness. You are conscious of God. Uwepo wa Mungu uko kwa akili zako. Uwepo wa Mungu umejaa kwa moyo wako, unamwamini. Danieli, sitawacha kuomba, nitaomba mara tatu na nitafungua dirisha, maana ninajua siko peke yangu, niko na Mungu. Imani, shujaa wa imani anakuja kwa sababu ako na Mungu, ako na uwezo wa kiungu ndani yake, maana ya kale amekwisha, tazama sasa umekuwa kiumbe kipya. Yule aliyezaliwa na wazazi yuko wa mwili, sasa umezaliwa katika roho. Wewe ni kiumbe kipya katika ulimwengu wa rohoni, unajulikana na unatambulikana. Sasa ni wewe uwe na consciousness ya kwamba uko katika ulimwengu wa roho. Natamani watu wajue hii kwamba vile unaenda ukiambia watu nimeokoka, vile unaambia watu mimi nimebatizwa, uwe unakumbuka hivyo siku zote kwamba wewe unaweza mambo yote kupitia kwa Yesu Kristo. Siku zote ukumbuke kwamba Mungu hajakuacha na hajakupungukia, bado yuko pamoja na wewe. Endelea kumtafuta, endelea kuomba, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kumtafakari. Utajuaje uko na Mungu? Ni wakati neno lake, mawazo yake yatatawala akili zako. Neno lake litatawala mawazo yako. Nguvu zake zinakaa hapo. Maneno ya kinywa chako yamejaa Mungu, yamejaa neno la Mungu, yamejaa kutukuza Mungu, yamejaa kumuinua Mungu. Neno la kinywa chako liwe la kumtukuza Kristo. Fikirini mambo haya, yoyote yaliyo mema, Yaliyo mazuri, yaliyojawa na roho, yaliyojawa na ushindi. Hayo ndiyo tunastahili kuyawaza na kuyakiri siku zote za maisha yetu. Anamwambia Joshua, Joshua, tafakari neno hili usiku na mchana, popote uendapo Joshua, utafanikiwa na utakuwa wa kuongezeka sana. Joshua, neno la Mungu kulitafakari, unabeba Mungu. Wakati unabeba neno la Mungu na kulitafakari na kulinena, unabeba utukufu wa Mungu, unabeba roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakaa kwa neno la Mungu. Yeye hufuata kutimiza. Mungu hufuata neno lake. Yeremia 1:12. Anafuata neno lake kulisikia. Ni nani anaongea na anaongea nini? Mungu hufuata neno lake. Malaika wa Mungu hufuata neno lake. Zaburi 103. Mungu hufuata neno lake. Roho wa Mungu hufuata neno la Mungu. Malaika wa Mungu hufuata neno la Mungu speedily, kwa haraka kulitimiza, kasi kulitimiza. Sasa ukitaka mbingu yako ya ulimwengu wa roho ifanye kazi, basi kaa kwenye neno la Mungu, kaa ukiliwaza. Mungu atakupatiaje ujumbe wa leo? Atatumia ujumbe wa Biblia kuleta ujumbe wa leo. Utatumia from the known to the unknown. From the known to the unknown. Wewe ukijua Mungu aliponya Lazaro, basi that's good. Alimfufua, that's okay. Sasa leo nguvu za kufufua hazitaenda kwa Lazaro, zitakuja kwako wewe uliyeko unanitazama. Ni kweli alisimamisha damu ya yule mwanamke kwa miaka 12 aliyekuwa amekuliwa pesa zake na watu wa madaktari wakamfilisisha. Yes, aliponya. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Sasa anakuja sasa, ukishampatia nafasi, ukishasoma hizo habari, sasa anakuja kwako leo. Ukishabeba neno la Mungu, malaika wanakuja kwako. Kutoka 23 inasema kwamba yeye hata 20 anaagiza malaika wake watutangulie, watulinde, watupeleke mpaka mahali pale alipotuagizia. Hakuna mtu anaruhusiwa kukuondoa kabla ya wakati wako ukijua. Hakuna mtu anaruhusiwa kukuwekea mtego kwa barabara akuondoe. No, kuna angels, kuna malaika ambao wanatuhudumia sisi na wako. Ukishajua tu wako, unawaita asubuhi kabla ya kuondoka, unawaita, unawaambia angels, malaika wa Bwana, mtumishi wa Mungu anataka kutoka, anataka kusafiri, mnitangulie, mnipe neema, mnipe ulinzi. Watakutangulia, maana kazi yao ni kutuhudumia sisi. Tutahukumu malaika. Malaika ni sisi, tutawahukumu. Chukua nafasi yako ya juu. Roho yako ni kiumbe kipya, kile kimezaliwa ndani ya Kristo, kinachojua uwezo wa Mungu ulio ndani yake. Nafasi yako uijue ndani ya Kristo. Identity yako ujijue ndani ya Kristo. Ya kale yamekwisha, tazama mambo yote yamekuwa ni mapya. Sasa wakati utakaa katika nafasi hiyo, utaongea na malaika, watakuja. Utaongea na nguvu za Mungu, zitakuja, zitapata kufanya miujiza, zitaponya, zitakubariki, zitakufungulia milango, zitaita samaki waliopotea, watakuja, watajaa kwa neti yako. Yeah. Watakuja tu kwa sababu yeye ni muumba na viumbe vyote vinamsikiza na kumtii. Nisikize, viumbe vyote na vyombo vyote ni watumishi wa Mungu. Wanaweza kuamrishwa wakafanya kazi ya Mungu na kumhudumia mtumishi wa Mungu. Yes, viumbe wote wako pale kukuhudumia, mpaka malaika. You're not just that. Napenda Daudi anaulizia, anasema kwamba Zaburi pale 8 kuanzia 4 anaulizia mwanadamu ni nani Mungu mpaka ukampenda jinsi hii, ukamuinua kiwango hiki, ukamweka juu ya viumbe vyote. Uko juu ya shetani, uko juu ya shetani katika rank ni Mungu. Kwa Mungu tu tuseme Mungu, then hapo chini ni mwanadamu. Yes, tumepewa uwezo juu ya viumbe vyote, mpaka shetani tuko juu yake ili tumtawale.
Tumwambie vile atafanya. Masaa ya kumwambia toka, anatoka. Waachilia, anawaachilia. Command. Tunaishi na command. We have been given power and authority over all powers of the enemy, and nothing shall by any means be able to hurt us.
Miujiza ya Bwana jamaa twaipenda.
Habari yako?
Nzuri sana.
Shida ilikuwa ni nini?
Mtoto anangojekanga kutoka azaliwe, amekuwa akingojeka kila wakati. Tunalazwa hosi. Sasa kila mwezi kuna dawa alikuwa anatumianga.
Unataka hiyo shida ikwishe leo?
Nataka iishe.
Unaamini?
Naamini.
Hawezi kulazwa tena. Unaamini?
Naamini.
Chukua mtoto. Let me show you where the problem is. Shh. Fungua mama. Fungua mtoto. Fungua mama. We roho ya magonjwa. Shh. I arrest your power. I arrest your kingdom. Changanyikiwa. Vile unachanganyaga watu. Changanyikiwa. Magonjwa. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Vile unachanganyaga watu. Unapeleka watu wodi namna gani? By the stripes of Jesus, the mother is healed. The baby is healed. Utawala wako nimeuvunja. I dismantle your works. Kazi zako zote nimezibomoa. Nimezivunja. I destroy every sickness, every disease. Come out. Wachilia roho yake. Wachilia mama. Wachilia mtoto. Wachilia mama. Wachilia mtoto. I break every bondage. I destroy your kingdom. I destroy your power. Changanyikiwa. Changanyikiwa. Unapeleka watu aje wodi? Unapeleka aje? Show me here. Nionyeshe hapa. Onyesha hapa. Unapeleka ya wodi namna gani? How do you take people to hospital? Toa hiyo takataka. Toa hiyo program. Toa hiyo magonjwa. Toa nje. Toa. I destroy your power. I destroy your kingdom. Touch. My God. Shh. Shh. Chia hii. Unaona hii ndio inapeleka watu wodi. Wa mama. Hii ndio inapeleka mtoto wodi. Unasikia vile imefunga? Changanyikiwa. Vile unachanganyaga watu. Toa wodi, toa wodi. Toa hiyo magonjwa. Fungua mama, fungua mtoto. Fungua, haujafungua. Nataka kuona ukifungua. Fungua, fungua kabisa. Unapeleka watu wodi namna gani? Unapeleka namna gani? Toa, toa hiyo magonjwa. Toa yote. Toa. Toa magonjwa. Toa laana. Tupa nje. Tupa nje. Fire on you. Fire over. Fire. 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 Piga nduru kubwa ukienda. Piga kubwa, hujapiga. Nataka kuona ukipiga kubwa. Kubwa kabisa. Toa hiyo magonjwa. Toa hiyo magonjwa. Toa. Toa yote kabisa. Toa hiyo laana. Toa hiyo mshale. Toa hiyo mshale umeweka ndani. I destroy your power. I destroy your works in the name of Jesus Christ. I release the anointing of the Spirit of God for healing. For healing and deliverance in the name of Jesus. 1, 2, 3. Toka kwa mikono yao. In Jesus' mighty name. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Healing. I break every attack of the devil. Roho ya magonjwa, toka! Waachilia mtoto. Waachilia. Waachilia mtoto. I set you free. Yes. Na kufungua hiyo kifungo. Nimekutoa kwa mikono yao. I release the anointing for healing. In the name of Jesus.
Miracle working power. Oh my God. I speak healing. I speak healing. My God. I speak healing of spirit and body. I speak healing of body and spirit. My God. I speak healing of body and spirit. Mtoto apate nguvu. Shh. Miguu ipate nguvu. My God. Shh. Miracle working power. Shh. Pata nguvu. Shh. Usimame na utembee. I set you free. Arise and walk in Jesus' name. Sema amen. It is done in Jesus' name. Simama. Chukua mtoto wako. Kutoka leo hakuna kulazwa hospitali tena. Unafanya kazi?
Mzee wangu ndiye alikuwa kazi, kazi kwa ikaisha. Sasa alikuwa anatafuta kazi ya driving, hakupata. Sasa ikakuwa hatukuwa tumepata pesa za mtoto za dawa. Juu penye alizaliwa daktari alisema akae mwaka mmoja bila kwenda anywhere, hata asiende kanisa, hana nguvu za kupigana magonjwa. Sasa mimi akakakuwa tu tukikaa kwa nyumba anangojeka. Nikasema
Hiyo imekwisha kuanzia leo. I speak protection, spiritual cover over the mind, the spirit and the body. Yes, hakuna kugonjeka tena. Receive peace in Jesus' name. Uende ukule na unyonyeshe mtoto. Ananyonya?
Ananyonya.
Ananyonya. Sawa, uende ununue chakula. Unakaa kiganja wapi?
Kinganjo hapo stage tu.
Uende ununue chakula. Sawa?
Naomba.
Uende ukule, upate amani. God bless you. Shida yako ilikuwa nini?
Naumangwa na hii mguu. Mguu na kichwa inaniuma sana.
Mguu inauma.
Na kichwa
For how long?
inaumanga kutokea hapa mpaka hapa.
For how long?
Kona siku mingi.
Kama muda gani?
Niko na Sunday mbili sijakuja kanisa.
Kwa sababu ya kuumwa. We unayekaa kwa kichwa chake na kwa mguu kwa ajili ya kumuumiza, toka. Toka! Toka in the name of Jesus. Toka! Aha. Okay. Okay. Come here. Come here. Shh. Shh. Toa hiyo kitu kwa kichwa, toa wazimu, toa confusion, toa yote kabisa, toa confusion. Hakuna mahali unaenda. Toa confusion, toa confusion in the name of Jesus. Toa hiyo kisirani, toa kwa kichwa, toa hiyo kuumwa na kichwa in the name of Jesus. Utawala wako kwisha, kwisha, kwisha. In the name of Jesus, I release the power, the anointing of the Holy Spirit. Aha. Shh, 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 shh. You see this witchcraft? This witchcraft. Utawala wako, utishi mimi. Hapa mwisho, hapa mwisho. Utawala wako kwisha. Witchcraft. I arrest your power. I arrest your power. I capture every power of witchcraft, sorcery. Filisika, filisika, filisika. In the name of Jesus. Ingia kuzimu, ingia kuzimu. Toa hiyo kuumwa na kichwa, toa kuumwa na kichwa. Toa yote kabisa. Fire all over. Fire in the body, fire in the spirit. Fungua mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu. Fungua, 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 fungua. Fungua mguu in the name of Jesus. Toa hizo pingu, toa hiyo uchungu, toa pingu, toa uchungu yote. Fungua, fungua, hujafungua. Nataka kuona ukifungua. Fungua yote kabisa. Fungua, toa takataka zako in the name of Jesus. Fire all over. Fire in the body, fire in the spirit. I destroy your kingdom. I destroy your works in the name of Jesus. Toa hiyo hukumu na kichwa, toa yote kabisa. Toa, toa hiyo magonjwa, toa hiyo uchawi, toa yote kabisa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Unaona barabara? Haya, piga kwa heri, piga kwa heri, piga kwa heri na kazi zako zote, zote kabisa, zote, zote, zote kabisa in the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Never come back again in Jesus' name. Mpe Yesu dakika nzuri ya makofi. Hujakuja Jumapili mbili kanisani kwa sababu ya magonjwa. Tikisa kichwa kabisa kabisa.
Inauma? Mguu?
Haiumi.
Kanyaga kanyaga. Hebu kimbia hapa. My God, my Jesus. Jumapili mbili hajakuja kanisani. Look at this now. How do you feel now? Unasikiaje sasa?
Niko sawa, hata hiyo kichwa nilikuwa nasikia ikiwa mzito.
Ikiwa mzito, usiku unaota nini?
Na inauma. Naotanga kaa nakimbizwa.
Na nani?
Naonanga tu mtu anakuja ananikimbiza.
Kwa ndoto. Kutoka leo ulale kama mtoto mdogo. Hautakimbizwa tena. I release the peace of God that surpasses the mind and knowledge of men. Receive peace. Permanent healing. Permanent healing. Wasiwahi kukuona tena wala kuguza. Na kuwekea jeshi la malaika kukulinda na kukuhifadhi. Nimeweka neno la Mungu kuponya permanently in Jesus name. Amen. Habari yako? Shida yako nini?
Shida yangu ni kuumwa na miguu. Na shida ingine, niko na watoto hapa hawapati kitu kwa shule.
Watoto wako wapi?
Wako pale.
Habari? Unaitwa nani?
Samson Gogi.
Gogi. Unataka kuwa nani?
Eh?
Unataka kuwa nani?
Doctor.
Doctor. Good. Na wewe? Kuja. Unaitwa nani?
Nature Girl.
Rach Wangari. Unataka kuwa nini?
Pilot.
Pilot. Pilot doctor. Wale mko na watoto form 4, class 8, you dedicate your child. Na umwambie Mungu, nimeleta hii sadaka kwa sababu ya mtoto wangu kuwa hivyo. Hiyo roho nimekuonyesha ni Mungu hupeana. Sasa ukuje kwa kuhani na hiyo dhabihu yako. Angalia Hezekia anafanyaje? Anasema hivi, naye akakusanya watu wa mji wakaingia katika nyumba ya Bwana. Walipoingia wakafanyaje? Wakaleta ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 na wanakondoo 7 na mabeberu 7 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya nini?
Ya ufalme.
Kwa ajili ya watoto wako. Kwa ajili ya biashara yako. Are you seeing that? Kwa ajili ya hiyo, for that dedication. Na anasema tena, na kwa ajili ya patakatifu na kwa ajili ya Yuda. Offering for that thing which you want God to do. Ulikuwa namba ngapi?
20.
20. Ungependa kuwa namba ngapi?
Number 1.
Good. Patie makofi ya number 1. Ulikuwa namba ngapi?
23.
Out of?
39.
Unataka kuwa namba ngapi?
2.
Namba 2. Mmoja tu akushindi hapo mbele. Aleteni mikono yenu. Nataka kuonyesha katika spiritual world. Akasema muache watoto waje kwangu niwabariki. Na nimekuonyesha about the Hebrew boys. Ni Mungu hupeana hii roho. Baba yangu na Mungu mwenye uwezo, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya watoto hawa. Huko wanakwenda shuleni, nimeondoa kizuizi, matamshi, laana za ukoo, maroho yote yanayogandamiza kuelewa kwa masomo yao. Ninavunja na kubomoa katika jina la Yesu. Jioni ya leo inafungua akili na roho za watoto hawa. Nawapatia roho ya ufahamu, nawawekea uwezo wa kuelewa na kukumbuka yote mnayofundishwa shuleni. Nimewafungulia anga mpya, nimewafungulia kibali kipya, nimewafungulia ushindi mpya. Kuanzia sasa fanyikeni viumbe vipya, pokeeni maisha mapya, pokeeni hekima mpya na roho mpya ya ufahamu. I bless your spirit and I bless your life. Kuanzia sasa msonge mbele. You are among 1, 2, 3, 4, 5. Mnachezea hapo. In Jesus name. I bless your spirit. I bless your life. Go home in peace. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani?
Mungu asifiwe.
Shida yako ilikuwa nini?
I was stammering. Now I feel quite better.
My God. I want you to see how this boy was on Thursday. Shida ilikuwa nini?
Shida yangu ni kukosa kuongea. Na shida kuongea, basi nikaolewa tena, nikazaa mtoto naye akashindwa kuongea. Nikazaa wa pili, ndio hapa.
Yuko wapi?
Naye akashindwa kuongea. Sasa mtu anaongea, mimi nikashindwa kuongea nikiwa primary.
Wa kwanza akashindwa kuongea.
Sasa nikafika form 2 nikashindwa kusoma. Nikaolewa, nikazaa huyu.
Naye akafika standard 7, naye akashindwa kuongea. Na akakaa hivyo, nikazaa tena
Huyu kijana. Wewe ndio first born?
Sasa nikazaa huyu mwingine tu naye. Naye miaka 4 na nusu hivi naye akashindwa kuongea. Sasa haongeangi hata kidogo huyu. Hata shule akaform 2 na.
Habari yako? Unaitwa nani?
Nenda Njoroge.
David?
Njoroge.
Nataka uamini Yesu anaweza mambo yote. Toa ulimi wako nje. Father, in the name of Jesus, you create the tongue to speak. Their power to speak or to mute is in your hands, Lord. Let there be power to speak now. Roho ya kutosema nimeiondoa. Na sasa ninaweka uwezo wa Mungu kwenye ulimi wako na kinywa chako kunena. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Stop panicking. Unaitwa nani? Nipe hiyo jibu. Iko hapa. Unaitwa nani? Father, in the name of Jesus, I speak life, protection. I speak every mute spirit. Go! Never come back again. Loose the tongue. Loose your hold. In the name of Jesus, I release the power to speak, ability to speak. In Jesus' name. Sema amen.
Amen.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Toa ulimi nje. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
You see, that's generational curse. Inua mikono yako elekeza hapa. Father, in the name of Jesus, I want to thank you and to bless you. You have never been defeated, Adonai. Jehovah El Gibor, El Shaddai. You are the Alpha and the Omega. Kila roho ya kigugumizi iliyowekwa nyumba hii, navunja madhabahu yako, navunja maagano yote yaliyowekwa kwenye ulimi, navunja kila kizuizi cha kunena katika jina la Yesu Kristo. Fungua mama, fungua watoto, fungua mama, fungua watoto in the name of Jesus. Fungua mama, fungua na watoto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nategua hiyo mitego iliyotegwa kwenye ulimi na naweka familia hii uhuru. In Jesus name we believe and we pray. Sema amen. We shetani uliyeleta kutoka ngozi, I release the power of God against you. I speak against your works. Wachilia ngozi ya huyu mama. Wachilia ngozi ya huyu mama. Na umba rangi mpya. Rangi. Rangi. Yes, naumba supernatural power. Spiritually. Supernatural power. Rangi irudi. In the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I bless you. I magnify your name, Jesus. Kwa ajili ya utukufu huu. Ngozi hii irudi inavyostahili kuwa nyeusi. Hiyo rangi nimeiumba inafanya kazi. Yes, irudi ifunike hivi na ifunike huku na ifunike huku kote, mwili wote, in the name of Jesus. Baba yangu, ninakushukuru. Oh, ninakuinua, maana kila napokuita unasikia na unatenda. Sema amen. Unasikiaga namna gani?
Kuigua kwithwa tu. Ndethwa hakerũha, ndethwa
Anasikia kujikuna kuna mwili wote.
kidogo kidogo, lakini sio sana. Kaona hapo anakuja nyeupe, hakuna uchungu.
Na haina uchungu?
Lakini uso ndio iko shida
Ina shida gani?
ya kufanya fanya namna hii.
Oh, unasikia ndio inakuwa nyekundu namna hiyo.
Hata usiku kama ninalala ni lazima nifanye hivi.
Unajikwaruza kwaruza. Mungu amekuponya. Nataka kuona hii ngozi imekuwa black na hii imekuwa black na hii imekuwa black, aregeshewe rangi yake inavyostahili. Inawezekana? Sema imetendeka katika jina la Yesu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Ngai nĩ wa kĩhoto hingo ciothe mũno makĩria mũno
Niwaigua wega rĩu? My God, patie Yesu sadaka nzuri. Hiyo kujikuna imekwisha.
harĩ ũndũ wathiĩ na mbere.
No ũndũ ũcio nĩ ũgĩthiĩ na mbere ho nĩ ũkũhona. Na Ngai agocwo.
Wĩ mũhonu.
Ĩĩ.
It was on 2016 wakati nilikuwa nimegonjeka ugonjwa wa vitiligo, hii ugonjwa ya kutoka ngozi.
Oh, I remember you.
Sasa wakati huo nasikia kama nitajinyonga, lakini kunaye rafiki yangu mmoja anaitwa Wambui, akanidirect hii kanisa, akaniambia nije nimuone Bishop. Nikaja na tukaomba na wewe, na wakati nilirudi nyumbani wiki ya kwanza nikaanza kupona, hii mkono ikajaa rangi. Wiki ya pili tena mkono ingine ikaanza kupata rangi.
Haya.
Sasa mwili yangu ikaponywa yote. Nikio ndĩrauga atĩ arĩa matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Oh my God. Oh Jesus. My God, my Jesus.
Mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Oh King of glory. Lord Almighty. Nani aliye kama wewe Mungu? Oh Jesus. Let me see your hands because I remember you. Oh Jesus. Oh my God. Ulikuwa unataka kujiua?
Nilikuwa nasikia kujinyonga kwa sababu hata nikitoka kwa nyumba kila mtu ananiangalia, wanaulizana Wairimu walifanya nini. Lakini saa hii nikitembea hii town wananiulizanga, Wairimu kama mũrimũ ũyũ ũhonagwo kaĩ wahonire?
Haya. Mwambie ndio honagwo. Hey! Let me see your hands. My God. Hey, are you the one? Ulipata job?
Yeah.
Those who are watching at home, look at this. This is what our God can do. Walikuwa wanaulizana, je, ugonjwa huu unaweza ukaponywa? Na Yesu wa Nazareti anasema ndio, katika jina lake yote inawezekana.
Yeah.
Sasa walikuwa wanajua you are that.
Yeah.
Na wanajua haiwezekani. Lakini sasa ni wewe huyu. So would you want to die?
No.
No.
Yeah.
There is a power in the name that is above all names, the name of Jesus. Somebody say Jesus. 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 Majina yote inainama mbele ya jina la Bwana wa mabwana. Somebody say Jesus. Unapotoka hapa leo, na iandikwe leo hapa duniani na juu mbinguni kwamba umeponywa completely. Utaleta sadaka ya uonyesho kwa kuhani kwamba ni kweli umeponywa. Wale wanasema kama hiyo ugonjwa inaponywaga, wajue kweli inaponywaga katika jina la Yesu. Na unapotoka hapa, unatoka ukiwa na kazi yako nzuri, hautang'ang'ana tena. Bwana Yesu amekuweka huru. Mpe Yesu makofi mazuri. Habari, unaitwa nani?
Sorry. Naitwa Wanjiru,
Kutoka wapi?
Murang'a County.
Kwa nini unalia?
Vile
What's the problem?
nimeteseka na mwili.
Shida nini? Nini imekutesa?
Mbele ilikuwa tumbo, nikaoperatiwa mara 4
Ngoja kwanza.
since 2016 August. Nikapatwa na shida ya fibroids, nikaenda hospitali, nikaoperatiwa mara ya kwanza 2017 April, hiyo shida ikarudi, nikarudi hospitali, nikaoperatiwa mara ya pili, bado 2018 August hiyo shida ikarudi, nikaoperatiwa, wakanioperate vibaya, wakanirudia mara 4.
Mara ya nne. My God. Fibroids tu.
Fibroids.
Ati umeniambia umetoka wapi?
Murang'a County,
Murang'a County, mahali gani ya Murang'a?
kwa Kagema, mara 4.
Sasa daktari anasemaje? Bado fibroid iko?
Walinitoa uterus ili
Uterus. Sasa upati mtoto? Uko na wangapi watoto?
Wawili. Sasa kupona hiyo, nikatoka na nikarudi kazini zangu, miguu ikawa na shida. Mguu unaona, nimetembea kutibiwa, x-ray, scanning, hakuna ugonjwa, kuuma, kufura. Sasa mimi nikashindwa ni nini kunaendelea.
Leo ndio mwisho. Mguu yako ukipona utajua?
Nitajua tu juu.
Utajua? Maana wewe ndio unasikia uchungu.
Nitajua.
Si ni wewe unasikia uchungu?
Ndio.
Inua mikono yako juu.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, samehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka leo, shetani hauna uwezo kwa maisha yangu.
Kutoka leo, shetani hauna uwezo kwa maisha yangu.
Mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka kwa kupigwa kwa Yesu.
Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
Mimi nimepona leo.
Leo mimi nina afya.
I no.
Ati nini?
No, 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 no.
Unasikia? Ati nini? Ati no. Oh, haukusikia amekiri, you have no right to resist. Ati mnasemaje?
Atateseka huyu, huyu atakufa huyu.
Ati wapi?
Gukua, gukua, gukua tu ndikamũtiga, ndikamũtiga,
Where you are fake. Where the fake wewe? Too late. Touch of the Holy Ghost. Kula moto, kula moto, kula moto. Roho ya kifo, roho ya kuua, roho ya kuua. Nimekushika mateka.
Aya nĩ magũkua, roho wakwa, roho wakwa ĩ kaburi, ĩ kaburi roho wakwa, gũtũra ũmũthĩnagia, ũmũthĩnagia, gũturwo, aturwo, aturwo.
Haya. Haya. Wewe unatoka kwa kaburi unakuja kwake.
Ũyũ nĩ ĩ, kũu nĩkuo nyumaga.
Unatoka wapi?
Kaburi, kaburi kũu thĩinĩ.
Alafu
Athĩnĩke ũyũ, athĩnĩke, mathĩnĩke na mũthuri wake na ciana ciake, macoke mathire, mathire, mathire othe.
asubuke na bwana yake. Mumeamua asubuke. Wamalize.
No ũyũ, ũyũ, ũyũ atuaga nĩ mũhoi, ũyũ, ũyũ atuaga nĩ mũhoi, ũyũ atuaga nĩ mũhoi, nawe ndĩmũnyitĩte ũguo.
Oh,
Mau magũrũ, mau, magũrũ mau, mau magũrũ mau, mau ndagũthi rĩngĩ, mau ndagũthi, ndagũthi rĩngĩ, ĩĩ nĩ agũkua.
Atia, munyitĩte atia? O manyitĩte biũ? Ndegũthiĩ? Nĩũnyitĩte? Haya. Na mwe serious?
Ai, ĩni, akwaga gũthira nĩkĩ?
Nĩ mũnyitĩte biũ? Haya. Nĩ mugĩte nĩegũthira?
Agũgĩthira, ĩĩ.
Mwĩ biũ mwĩna ma nĩegũthira?
Biũ athire, athire biũ, athire biũ.
Kabisa? Okay. Kuja hapa. I release the anointing, the blood of Jesus, blood of Jesus. Kula moto, kula moto, kula hiyo moto. Fungua hiyo miguu, fungua hiyo mguu, fungua, fungua. Toa hiyo magonjwa, fungua, fungua miguu, fungua miguu, fungua bwana yake, fungua bwana yake. Unaona barabara? Unaona barabara ya kuingia kuzimu? Unaona? Inaona? Father, in the name of Jesus, I release the anointing on the power. Where roho ya shetani, roho ya kuua, spirit of death, I paralyze you. I cast you out. Go and never come back again. Naitwa nani? Elizabeth Wanjiru. Ulikuja hapa ukiwa mgonjwa.
Kabisa.
Sasa unasikiaje? Gai.
Sijui niseme nini, sijui niseme.
Gai, ni kumuinua Yesu tu.
Niko mwepesi kabisa.
Mwepesi kabisa kuisha. Nataka utembee Wanjiru. Toka toka wewe Wanjiru atembee. Tembea. My God, my God, my God. Hallelujah. Hey, hey. Ruka ruka ruka, kuja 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 kuja. My God. Look at that. Look at that supernatural miracle working power. Ulikuwa unasikiaje? Oh my God. Oh Jesus. Sitakosa kukuabudu Baba. Sitakosa kukuabudu. Sitakosa kukuabudu. Sitakosa kukuabudu. Sitakosa kukuabudu Baba. Sitakosa kukuabudu. Sitakosa kukuabudu. Sitakosa kukuabudu. Roho yangu ya kuabudu Baba. Roho yangu ya kuabudu. Oh Baba, oh Baba yangu. How do you feel now? Wanjiru from Kangema Murang'a.
I feel good.
Oh, you feel light.
Yes.
Light kabisa.
Hata kulala.
Umeenda hospitali, imepimwa, imeangaliwa. Na wakasema hakuna kitu.
Hakuna.
Na wakasema haiwezekani.
Siku za mwisho aliniambia nirudi nyumbani tukajue ni nini.
Those who are watching at home, Jesus is able. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Jitambulisha kama Wanjiru all the way from Murang'a. Nimekuja leo kushuhudia hakuna jambo nzito mbele za Mungu.
Thank you, nimekukumbuka mami. Tangu Thursday unaendelea vipi? Shida yako ilikuwa ni nini?
Sumbua na mguu, lakini kutoka Thursday mimi nimemuona Mungu.
Fungua hiyo mguu. Fungua. Fungua. Toa hiyo magonjwa.
Zinazotoka kwa makaburi. Fungua hiyo miguu.
Roho wakwa, roho wakwa ĩ kaburi, ĩ kaburi roho wakwa gũtũra ũmũthĩnagia.
Haya. Haya.
Ũmũthĩnagia gũturwo aturwo aturwo.
Wewe unatoka kwa kaburi unakuja kwake.
Ũyũ nĩ ĩĩ, kũu nĩkuo nyumaga.
Unatoka wapi?
Kaburi, kaburi kũu thĩinĩ.
Alafu
Athĩnĩke ũyũ, athĩnĩke, mathĩnĩke na mũthuri wake.
Asumbuke na bwana yake.
Na ciana ciake.
Mumeamua asumbuke.
Macoke mathire, mathire, mathire othe.
Wamalize.
No ũyũ atua nĩ mũhoi ũyũ, ũyũ atua nĩ mũhoi, ũyũ atua nĩ mũhoi, nawe ndĩmũnyitĩte ũguo.
Oh,
Mau magũrũ mau, magũrũ mau, mau magũrũ mau.
Atia? Mũnyitĩte atia? O manyitĩte biũ?
Mau ndagũthi rĩngĩ.
Kwanza nilipigia bwanangu simu nikiwa hapa nje nikamwambia mimi nimepona. Bwana asifiwe.
Umekuja na mzee. Bwana akubariki. Karibu sana.
Habari yenu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Kigodu Chege. Mungu ni ameniokoa. Tena tulikuwa na mashida mingi sana. Sasa nikasema huu mwaka akuja hapa kwanza ili ahudumiwe hapa, na kweli Mungu ameonekana. Mungu awabariki.
Amen. So unaweza ukashuhudia kwamba mke wako amepona.
Amepona.
Hatujasikia.
Amepona.
Amepona.
Amepona. Sasa niseme nini tu, niseme tu ni asante.
Ungemwambia nini Bwana? Oh, glory be to God.